Ni vilio na simanzi katika mtaa wa Kanani uliopo katika mji wa Tunduma baada ya kutokea tukio hilo, ambapo ITV imefika na kuzungumza na majirani pamoja na wazazi wa binti Vanessa.
Tunavyofika magetini nilikuta milango yote iko wazi imefunguliwa. Wakati milango yote iko wazi imefunguliwa, mama aliingia ndani kwenye binti analala. Mimi ile nataka sasa nitoke sasa. Nakuta msema mbona machirizi ya damu? Hey, machirizi ya damu yako wapi? Akasema haya matone haya. Matone ya damu. Hey, hey. Mama anamulika uvunguni anamkuta mtoto.
Alikuwa anasoma sekondari ya Idigima, lakini alifeli, aliishia kidato cha pili. Basi alikaa nyumbani, alipokaa nyumbani alikaa mpaka mauti ilipomkuta.
Bi Elina Kalinga, mmoja wa viongozi wa mtaa huu, pamoja na kutoa taarifa polisi, anaelezea tukio hilo.
Niliona jeraha moja la shingoni, majeraha mengine sikuona, ila usoni alikuwa na damu nyingi sana. Sasa sijui kama ile damu ya shingoni ndio iliruka mpaka usoni, sijui kama kichwani kulikuwa na jeraha lingine. Niliogopa.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, SACP Theopista Mallya, akizungumza kwa njia ya simu na ITV, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi huyo binti muda mrefu, huyo binti akawa anamkatalia. Inasemekana kwamba alikuwa anamtishia muda mrefu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua lakini hawakusema. Kwa hiyo kama wangalisema mapema, uhai wa huyo binti ungekuwa umeokolewa.
Kutoka hapa katika mtaa wa Kanani katika mji wa Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Diu Kimwasimwiko wa ITV.